Revocatus yupo?
E, yupo amelala kwake.
Ah, amelala. Hebu nipeleke.
Karibu ndani. Kacheki miti hapa.
Ah.
Hapa amelala sio? Kuna mgeni wako hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Kumbe Revocatus kama nilivyoambiwa ni kweli. Kama nilivyoambiwa ni kweli.
Ni kweli kwamba kuchora ama kufanyaje?
Ni jinsi kwamba ni mlemavu.
Ndio hivyo bana. Nipata matatizo yani.
Lakini pia unachora.
Kidogo kidogo tu hivi najaribu jaribu.
Mbona unachora vizuri?
Eh?
Unachora vizuri.
Vizuri hapa hivi. Sawa bwana, lakini mimi naona bado kiwango bwana. Naona kiwango bado. Karibu sana.
Asante.
Umeelekezwa nini huku?
Nimeelekezwa.
Sawa bwana.
Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Karibu katika kipindi chetu cha Mapito. Tupo na kaka yetu anaitwa Revocatus, lakini kwa jina maarufu anaitwa Spider. Lakini tupo na kazi zake mbalimbali za uchoraji. Lakini kama unavyomuona ni mlemavu kwa jinsi alivyo, lakini katika hali ya kushangaza hizi ndizo picha zake kama unavyomuona ni Ladi Hai. Lakini ni vizuri zaidi kuweza kufahamu maisha yake mpaka imepelekea kuweza kupata changamoto ya ulemavu. Karibu kaka yetu Revocatus.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Nashukuru kwa ujio wako hapa.
Ndio.
Ndio. Mimi naweza nikasema mimi ni naitwa Revocatus Damascene. Ni mzaliwa Bukoba.
Ndio.
Mzaliwa Bukoba na nilipata ajali. Nilipata ajali, nilikuwa naendesha pikipiki. Na sio kwamba pikipiki ilikuwa ndo kazi yangu bodaboda huo, ila ni harakati tu za kutafuta maisha. Nilipata ajali toka 2010 mpaka sasa hivi na maana miaka 12 naenda.
Ndio.
Kwa hiyo sijawahi kupona yani. Na nimeenda hospitali imeshindikana. Ila nimekaa muda mrefu. Maana nipate ajali 2010 kuja kupata watu wa kunisaidia. Maana kuna hapa kijijini kuna grupu ambalo lilitengenezwa. Kwa hilo grupu linasaidia watu wenye shida mbalimbali. Shida mbalimbali, matatizo wanawasaidia. Kwa hiyo na mimi nikawa mmojawapo wa watu wa kusaidiwa. Kwa hiyo nilichangiwa hela nikapelekwa nini Muhimbili. Nimeenda na Muhimbili, nimeenda yani baada ya kukaa miaka 10 sijaenda hospitali.
Kipindi umepata ajali, yani ile mara ya kwanza umepata ajali, au kwenda hospitali siku hiyo?
Sikwenda, yani maana yake nilipata ajali 2010. Nilipelekwa Bugando. Kwa hiyo Bugando nimeenda nimekaa pale nimekaa miezi miwili. Miezi miwili nikatoka. Na kutoka pale yani tunaweza nikasema wenyewe walisema nipelekwe India. Au nipelekwe tu sehemu nyingine. Ilikuwa ameniambia India na nchi nyingine sijui ni ipi. Umeona? Sasa wakaniambia kwamba na hiyo hali haikufuatiliwa, sikuweza kufuatiliwa kwamba yaani kwa upande wa wazazi wangu labda ndugu nini hakuweza kufuatilia kwa sababu uwezo haukuwepo wa kwenda huko. Na licha ya hiyo mimi pale nimetoka Bugando yani nikiwa sijiwezi. Umeona? Nilikuwa sijiwezi kabisa, yani sina, yani hata hii kusema naweka kiwiko hivi nilikuwa siwezi. Ndio. Kwa hiyo naweza kusema familia ilikuwa inahisi kwamba ni huyu ni mtu labda ni mtu wa kupotea. Umeona? Ilikuwa inaonekana labda huyu hawezi kumaliza siku, mwezi hawezi. Kwa watu wote ilikuwa ni hivyo. Mimi nilikuwa nalala chali tu.
Ili mtazamaji aweze kuelewa, yani ajali ile ulivyoipata ni kwamba uligongana na kitu au ulidondoka ghafla?
Niligongana na ice. Niligongana na ice, mimi nilikuwa naishi Mwanza. Kwa hiyo niligongana na ice maeneo ya CCM Kirumba. Kirumba sokoni pale hivi.
Ndio.
Ndio nipatia ajali. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo ajali nikakimbiziwa nani Sekou Toure. Sekou Toure ikashindikana, nikapelekwa Bugando. Bugando ndo nikapigwa picha hapo X-ray. Ikaonekana tatizo. Mimi shingo hii ilikuwa Yani siwezi kufanya hivyo. Yani ilikuwa inaenda kivyovyote vyovyote tu. Unaona, kwa hiyo nimelazwa pale Bugando mwezi mmoja, nimetoka Bugando nikarudishwa nyumbani. Na nyumbani ile kunarudishwa haikuwepo hali ya kufuatilia kwamba niende hospitali nyingine zaidi, kwa sababu nani, uchumi, changamoto ya pesa ndio ilikuwa ngumu kwa familia yangu. Nikarudishwa nyumbani. Kwa hiyo nikarudishwa nyumbani mpaka leo, na maana nipo mazingira ya nyumbani tu. Nimekaa miaka 10 ndio nilikuja kupata msaada wa kupelekwa hospitali Muhimbili. Na wenyewe Muhimbili nimefika, madaktari walisema hawataweza kunifanyia upasuaji, yaani kufanyia chochote kile tu ili nikubaliane na hali nilionayo.
Kwa nini walisema hiyo kauli?
Walisema hivyo kwa sababu kwamba mifupa yani ulipokuwa umevunjika umeshaungana, na wakisema upasue tena, yani kwamba wanifanyia upasuaji upasue huo mfupa, yani kuna hatari mbili au tatu. Kuna kupoteza maisha au kuna kukosa nguvu hata hizi nilizonazo za kusema na inuka inuka hivi, nikawa ni mtu wa kulala tu, au kuna kunifanyia yote hayo nikarudi hali hii ndio nayo na ile kawa imetumika. Wakaniambia kwa hivyo wewe kiasi kile ambacho labda wamekuchangia kwamba ufanyiwe huduma hii hapo, upewe hii huduma, bora tu ufanyeje, uende wafanyeje, yani wewe uende tu kubali na hali ulionayo, maisha yaendelee. Ndio nikarudishwa tu hapa nyumbani.
Mfano tofauti na madaktari hawajawahi kuambia kwamba ukienda India unaweza kupata matibabu?
Madaktari wenyewe walichoniambia walisema yani haiwezekani kabisa, kwa sababu upande ule wa Muhimbili hakuna daktari aliyeniambia kwamba kupeleke India. Waliniambia hali hii hapa yani haiwezekani. Na waliniambia hivyo.
Mfano tofauti na baada ya kutokea hizo changamoto mpaka miaka 10, inaonyesha kwamba kile siku ambayo umepata ajali au ile miaka ambayo ulipata ajali ingewezekana ungeweza kupona.
Waliniambia yani kama ningekuwa nimemaliza kawaida, wanasema eti ukipata ajali sio masaa 24. Yaani ndani ya masaa 24 umeshapelekwa kupewa huduma, unapona kawaida. Na wakaniambia kwamba hata kama ningemaliza ingekuwa ni mwezi mmoja, na yenyewe kidogo ni wangenifanyia labda utaratibu na ningepona.
Mfano kwa wewe kupitia changamoto kama hiyo ambayo umepitia, au unashaurije mtazamaji kwa upande wako?
Kwa kweli naweza kusema changamoto hizi labda ni ushauri kwa waseme kwa watu wanaohudumia wagonjwa yani.
Ndio.
Umeona? Mtu kapata ajali, jaribu yani kujaribu kwamba wampeleke wamwaishe tu kwenye huduma za afya. Umeona? Lakini wakichelewa chelewa, yani hata kama hawana hela bora kukopesha hizo. Umeona? Ile ya kuchelewesha chelewesha eti ngoja awepo awepo awepo, kuna kumpoteza, kuna kuwa kilema maisha.
Sasa kama unavyosema hivyo, wewe kipindi ambacho umepata ajali hawakukupa dawa za asili?
Dawa za asili
Kama kukanda vitu kama hivyo.
Hivyo vitu vilikuja kutokea nishamaliza karibia mwaka nadhani, kwa sababu mimi nilipotoka hospitali nilipewa vidonge, nikawa natumia. Nikawa natumia, lakini kabla ya hapo, kwa sababu Bugando mimi nimetoka na shingo hii, yani bado tu inalegea, na maana mimi hata kubebwa nilikuwa nabebwa na watu watatu. Ina maana kuanzia kiunoni kupanda juu na kuanzia kiunoni kushuka chini, mimi mpaka saa hizi kiunoni siwezi kusema eti mguu naweza kunyoosha, siwezi. Kwa hiyo mguu ulivyo, mtu akiweka hivi unakaa hivyo hivyo mpaka labda aje utoe tena urudishe hivi. Umeona, labda huku juu angalau ndo unajitingisha tingisha na ujivuta hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni hata hicho zamani natoka Bugando, ina maana mtu kuna mwingine alikuwa anashika kichwa, mwingine anashika kiunoni, mwingine anashika miguu. Kwa sababu maeneo ya kiunoni palikuwa panacheza cheza sana. Yaani kiasi kwamba mtu akibeba maeneo ya kichwani huku panabaki palivyo. Hata kama ningejitingisha hivi.
Kweli.
Yaani ina maana nilikuwa najitingisha kifua tu. Yaani mguu unakaa yani kama sijajitingisha hata kujitingisha. Yaani hata kama mtu angeshika mguu akauvuta vuta tu hivi, yaani mimi kuna baki niko hivi, huwezi kuona unatingishika, labda kama angevuta kabisa. Unaona? Kwa hiyo hapo watu walikuwa nikibeba ni watatu.
Kwa changamoto ulionayo unajishughulisha na vitu gani?
Ili uweze kujiingizia kipato, kwa sababu tunafahamu kwamba wewe ni mwanaume na pia lazima kuna kitu ambacho unajishughulisha na kitu gani?
Kwa kweli naweza nikasema mimi huwa katika maisha sipendi kukaa kizembe na sipendi kukaa yani bila na naumia mimi mwenyewe kukaa hivi. Umeona, kusema nakaa hivi eti sifanyi kazi yoyote ya kuniingizia kipato, kwa sababu kila kukicha mimi naanza kujihesabia kwamba umri umeenda huu. Umeona, kila kukicha tu naanza kuhesabu hiyo siku imepita, na siku inayopita hairudi. Umeona, na ndio maana tunazeeka, zingekuwa zinarudi watu ungekuwa wanapenda kukaa vijana tu. Umeona? Kwa hiyo mimi hapa siingizi chochote. Maisha yangu ni saizi nikasema yameshikwa na wanagrupu ambao wananisaidia. Kuna grupu linaitwa Kitendaguro, Kalelabana, Kalelabana. Unaona?
Ni kijiji gani au ni mkoa gani ili mtazamaji aweze kuelewa?
Yaani hapa mimi niko Bukoba. Ina maana na hiki ni Bukoba Manispaa. Kwa hiyo yaani ni Kitendaguro Bukoba Manispaa. Kwa hiyo na hapa nilipo ni Kitendaguro.
Sasa
Unaona? Na hapa nilipo hata hapa mazingira niliyopo haya. Sio kwamba ni nyumbani. Hapo kuna mtu na mwenyewe kanisaidia, ni mmoja wapo na kwenye grupu hili. Umeona? Anaitwa Paskazia Barongo. Unaona? Ndo hapo kwake. Kwa hiyo niko na yaani ndo kanihifadhi hapo. Ni mmoja wapo wana grupu wa Kalelabana. Ndio. Kwa hiyo hapa nilipo mimi mwenyewe wana Kalelabana ndo wananisaidia.
Mfano mama na baba bado hapo?
Baba alishafariki, baba alifariki muda mrefu, miaka hata 30 ishapita. Na mama hivyo hivyo.
Pole sana.
Unaona mama 90, yani baba 94, alifariki 94, bado mdogo. Alafu mama akafariki 98.
Ndugu?
Yani ndugu, yani mimi ndugu hapa nilipo, yani sina ndugu, naweza nikasema hivi. Kwa sababu naweza nikasema kama ni ndugu, nitahesabu wale watoto wa shangazi, baba mdogo. Nitahesabu watoto wa nini, na wenyewe ni watu ambao yani kwanza hapo hata ukisema ndugu, hata kama ungekuwepo ni ndugu zangu wapo. Mpaka hapa nilipo tupo kwa nani?
Kweli, lakini unajua kwa nini nimekuuliza hili swali?
Unaona?
Unajua kuna ndugu anaweza kuwa anatamani kukusupport, lakini hana chochote cha kufanyaje cha kusupport, lakini anaonyesha nini? Upendo. Ndio maana nikakuuliza hilo swali.
Huo upendo upo, huo upendo na mimi nilipo hapa nina ndugu zangu. Yaani tuseme ndugu wa yani baba, mama, ndugu zangu wapo watatu. Umeona? Ila mmoja hayuko hapo, wote wameshaolewa na wasichana wote. Na maana mimi ndo mwanaume tu. Umeona, wote wameshaolewa. Na maana hata na wenyewe kama angekuwa na uwezo wa kusema wanisaidie, na wanapenda hivyo.
Kweli.
Ndio hivyo kama ulivyosema, hali sio mzuri kivile. Kwa sababu na wenyewe kwanza wana familia.
Kweli.
Umeona? Kunisaidia mimi ndo wakaisaidia nani familia zao Ni changamoto.
Kwa changamoto. Sasa kwa jinsi unavyosema, kama ulivyosema hiyo nani mapito uliyopitia, na unasema ongeze chochote ili hali naona picha zako hizi, kuna picha ambazo umechora, umeona?